Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, uhali gani? Leo hii tupo na Chado Master, mtu makini kabisa, msanii maarufu katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Leo hii yupo hapa mkoani Singida, atatuambia, tutapiga story mbili tatu. Karibu sana.
Asante.
Mashabiki zako wanakufuatilia pia wangetamani kujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chado Master, chafu hatari, Wilsey Gangster, pande 0 pande 0, koma koma nyani jirani, tuliza kikunjo wa msemaji.
Okay, karibu sana mkoani Singida. Nafikiri ni mara yako ya kwanza kuingia Singida kwa ajili ya burudani.
Ni kweli ndo mara yangu ya kwanza.
Vipi mapokezi yake umeyaonaje? Maana umekuja mkoani Singida tangu mapema na mashabiki wamefurika sana. Wewe mapokezi umeyaonaje?
Japokuwa ni mara ya kwanza kuja mkoani Singida, lakini nashukuru Mungu mapokezi yamekuwa mazuri. Watu wamenipokea, mpokea genge yangu kwa ukubwa mno, nimefurahi kusema kweli.
Lakini leo hii tupo hapa Samaki Complex na ndio ambao wametupatia sehemu kwa ajili ya kufanya burudani na kuwapa mashabiki zako burudani na ladha ile ambao wamekuwa na kiu ya kukuona, pia wamekuwa wakikuona kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kazi kubwa unayoifanya. Labda wewe una yapi ya kuambia mashabiki zako wa mkoani Singida na nchi ya Tanzania kwa ujumla?
Mimi nafikiri watu wa Singida waendelee kuwa na amsha hii, kwa sababu burudani ni sehemu ya maisha. Huwezi ukaitenga burudani kama wewe unaishi. Yaani burudani ni sawa na maisha. Kwa hiyo waendelee kuwa na amsha hii. Hii mimi nimeipenda sana. Hii amsha inatufanya tunakutana vijana sehemu moja, tunabadilishana mawazo, tunaenjoy pamoja, kwa sababu pia maisha yenyewe ni mafupi sana. Ukipata muda wa kuenjoy unaenjoy, ukipata muda wa kuhuzunika huko utahuzunika ukiwa peke yako. Ila muda wa burudani ibidi tukutane tuenjoy.
Lakini wewe ni CEO wa hii Chado Master Up Gang. Labda wewe unajisikiaje unapokuwa CEO unaongoza hii gang, lakini pia wafuatiliaji wengi kwenye social network wanakufuatilia, wewe unajisikiaje?
Nasikia furaha, nasikia blessing, Mungu amenibariki, na wasiache kutusupport, waendelee kutusupport kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu na sisi tunawaletea wao. Kwa hiyo wasiache kutusupport.
Hebu tuambie nini siri ya mafanikio yako ukiwa kama CEO wa Chado Master Gang?
Ni kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kumuomba Mungu na kutokata tamaa.
Okay, ni kitu gani ambacho kinakunyima usingizi wewe kama CEO lakini kama msanii wa filamu nchini Tanzania?
Kitu ambacho kinaninyima usingizi ni kufanya kazi kwa ukubwa. Yaani nikilala nikiwa nafikiria kazi zangu, huwa napata muda mchache sana wa kulala. Kwa hiyo kazi ndio inanifanya nikose usingizi.
Asante sana mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, Chado Master, CEO wa Chado Master Gang. Lakini pia wewe katika timu yako kuna watu ambao umeweza kuibua vipaji, si ndio? Lakini wanafanya vizuri kupitia Chado Master Gang. Lakini wewe unaionaje hii ukiwa kama mtu ambaye una influence au una motivate vijana sasa leo hii wana vipaji?
Mimi nafikiri ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa, na kwa sababu tu Mungu ameweka hiki kitu ndani yangu, mimi nitaendelea kumshukuru. Na sio kila mtu ana uwezo wa kufanya mwenyewe, sio kila mtu ana uwezo wa kufanya mwenyewe, lazima ashikwe mkono afike pale ambapo anapopataka. Na sio kama Mungu amenipa mimi kitu hichi kuwafanyia watu wengine kwamba ni special sana, hapana, ila naamini hawezi kumpa kila mtu, ila anampa mtu mmoja ili huyo mmoja awasaidie wengine.
Okay, nani role model wako? Sababu mpaka hapo ulipo kuna watu wamekupush au watu wamekupitia mpaka leo hii hapo ulipo. Nani role model wako mkubwa katika tasnia ya filamu?
Mimi nafikiri mimi tu naangalia watu tofauti tofauti, sina tabia ya kuangalia mtu mmoja, naangalia watu tofauti tofauti sana sana. Na nikwambie kitu kimoja, mimi naweza nikawa nafanya filamu lakini role model wangu ni mtu wa muziki.
Okay, wow.
Unaweza usielewe lakini utaelewa. Mimi kisa cha kuingia kwenye filamu Ni sababu kuu ni muziki.
Naam. Okay.
Yaani nishawahi kufanya video ya muziki kipindi kwa sababu mimi nilianza muziki kabla ya filamu. Nilifanya video ya muziki afu sijui kushoot kuigiza kwenye video ya muziki. Umeona, nikasema he, kumbe kwenye muziki, video za muziki pia natakiwa niigize.
No.
Nikaona kumbe muziki na filamu vinaingiliana. Wacha nifanye mazoezi ya kuigiza ili siku nikifanya video ya muziki niifanye vizuri. Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye mazoezi ya kuigiza kwa nguvu. Mwisho wa siku nikaonekana mimi najua kuigiza kuliko wale ambao walikuwa wanafanya nilikuwa nafanya nao waigizaji kabisa. Kwa hiyo nikajikuta niko kule, lakini napenda sana muziki. Kwa hiyo nimwambia role model wangu ni mtu wa muziki, unaweza usinielewe, lakini chanzo ilikuwa ni hicho.
Okay, mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, Chado Master ametupa siri ya kilichomfanya akawa katika tasnia ya filamu. Lakini swali langu kwako, kuna baadhi ya sini ambazo wakati mwingine ukiwa una act like a character, sasa wakati mwingine zinaweza zikawa zinakuletea kama namna fulani kwamba utafikishaje kuconvey ujumbe kwa hadhira. Wakati mwingine hizo sini labda sini kadhaa ambazo unaweza kuona kabisa zinaweza zikazuiwa kufika katika hadhara ambayo ndio mashabiki wako. Ushawahi kukutana na kadhia kama hiyo?
Sijaona sini ngumu sana, ila sini ngumu kwangu ni ile kuongea ukweli wa mambo. Unajua siku zote ukweli unauma. Na siku zote kufikisha ukweli mtu anaweza kukuona mbaya kwa sababu tu unaongea ukweli. Kwa hiyo tunajishukushuku kwenye kufikisha ukweli. Hizo ndo sini ngumu, kuongea ukweli. Lakini kutoa hizo hakunaga sini ngumu.
Okay, labda kwa kuhitimisha, mashabiki watarajie nini sasa katika usiku wa leo hapa mkoani Singida? Wale ambao bado hawajafika, lakini wale pia ambao kwa njiani, watarajie nini kutoka kwa Chado Master Gang?
Kuna kitu kikubwa ambacho tumekiandaa.
Okay.
Nafikiri watu wengi wanatuona kwenye TV lakini hawajawahi kutuona kwenye live performance. Kuna kitu kikubwa tumeandalia. Mimi nafikiri wangepata muda na wakuja hapa kutazama kile kitu ambacho tumeandalia, wangepata wasaa wa kujifunza vitu vingi sana na kupata burudani. Kwa hiyo mimi ningependa wasogee kwa wingi, tuje tujumuike pamoja.
Je, una surprise yote ambayo umewaletea?
So surprise zipo nyingi sana ambazo nimewaandalia.
Okay, asante. Labda kwa kutamatisha sasa, sema neno lako moja, labda kama kuwakaribisha wa fans wako kwa ajili ya kusubscribe, kulike, comment pia katika social network zako.
Okay. Naitwa Chado Master, Chafatari USA Gangster, upande 0 upande 0. Kumkoma nyani jirani tuliza kipwinto uono wa sebeni. Ingoko ingwe, tulamani mtufe mpelenge mpelenge. Nasemaje? Msiache kutusupport kwenye channel yetu ya YouTube, channel ambayo ina mwaka mmoja lakini ina maajabu mengi sana. Imeibua wasanii wengi sana, imefanya kazi nzuri sana ambazo Tanzania inajivunia. Vile vile ina subscriber ambao kwa mwaka mmoja tumejitahidi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutusupport kwa sababu mnatupenda na sisi pia tunawapenda. Kwa hiyo msituache njiani. Bonyeza kitufe cha kengele ukisha subscribe ili uweze kupata notification kipindi ambacho tuna upload kazi mpya, kipindi ambacho tunaweka kazi mpya YouTube. Kwa hiyo tunawapenda kama ambavyo mnatupenda.
Asante sana mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV. Hapo ndio tamati ya kipindi chetu. Chado Master ameweza kushare na sisi experience, lakini pia namna ambavyo amejipanga kukuletea burudani hapo mkoani Singida, lakini nchini kwa ujumla. Jambo moja ni kumsupport, kumtia moyo, kumtia nguvu, kwa sababu ameleta renovation katika tasnia ya filamu nchini. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV. Karibu mkoani Singida.
Asante sana.
Alamsiki.